Kama tufungulia show yetu, right?
Aha.
Atuanzishie, right?
Na Dafa.
Hey, yeah man, Pam D, Pam Dafa, design kama nakuwa ametisha kinoma noma.
Aha.
Yo, it's another great show. We're killing time like nobody's business. Kuanzia time hapa mpaka tutapofika 12 jioni tutaposema bye bye, right?
Mhm.
Yes, lakini I hope kila mtu kisha chill kwenye sofa lake, kisha relax. Yule ambaye yuko kazini bado huko anachungulia chungulia kidogo kidogo, sio mbaya pia. I go by the name T360, the best presenting 5 select time hapa kupitia EastAfricaTV. Tinga nambari 1 kwa vijana. Hai.
Mimi nashangaa sana anavyojiimba. Shishi nini? Mimi sidhani kama naweza nikajiimba wimbo mzima nikajitaja jina langu mara 5, 4, 5, 6.
Sana jibrandi.
Like the world already know you. I mean, Shishi no kiki. Lakini anyway, Shishi. It's Shishi. She gets away with it.
Sema ngoma kali hapa.
Yes.
Atoi kiki.
Yes. Ila itakaa muda gani unadhani?
Sana tu.
Sana.
Sababu imedumu kwa muda mrefu mpaka amekuja kutoa kichupa, so obviously itaendelea kudumu.
Mimi nahisi kama hii at least video ndio
Unajua imetoka muda ngoma sana, imetoka muda sana.
yeah, imetoka muda sana lakini ilikuwa haina uhai. Nahisi kama hii hapa ndio imeipa.
Ah, we tutoi keke. Haya, tutoi keke kuna uhai mwingi sana.
No.
Yeah, mpaka kichupa kimefanyika ujue kabisa uhai ulikuwepo.
Kichupa lazima kifanyike of course, uhai upo haupo, lakini I think hii video imeipa kick. Like imeibeba, unajua. Anyway, so anyway, tukiachana na Shishi Baby aliyezaliwa siku ya leo, ikiwemo ni wewe ama ni rafiki yako, big up to you and happy birthday to you. Mna share birthday na mwanakaka ambaye mimi nimekuja kurealize umri wake nikashangaa sana. Desiigner ni rapper ambaye anafahamika sana kwa nyimbo zake nyingi ikiwemo Panda, Tina Turner pamoja na kazi zake zingine ambayo yuko under the label ya Kanye West. Anatimiza miaka 20 leo. Imagine all this time, kumbe nilikuwa ni teenager tu last year. Umeona alipokuwa anaimba Panda. So big up to you guys, Desiigner kama mnamfahamu, ameimba nyimbo ya Panda na nyimbo zake nyingine nyingi sana. Mimi nampenda sana. Yeah. So I love you Desiigner, na kama umezaliwa siku ya leo, big up to you guys sana. Happy birthdays.
True that, happy birthday kwa, designer design kama kametisha kinoma noma, designer design kama katisha kinoma noma. Umeona hii? Hatari sana. Anyway, picha ya siku pia inakuwa inahusika time hapa.
Umerhyme, eh?
So shout out sana kwa wale wote ambao wanakuwa wanatuma comments zao nyingi nyingi. Anaitwa Asha Juma, birthday yake ni March 25. Anatoka pale za Mbeya City, Mbeya City. Timu anayoikubali sana ni Yanga, alafu TV show ni Uswazi na Five Select. Umetisha sana bibia design kama picha yako pia imepata nafasi ya kushine kwenye show kwa siku ya leo. So, without wasting time, select nambari moko anakuja hewani. Press play. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza mpaka time hapa tuzidi kusogeza siku tu mpaka dakika ya mwisho nitakapowaambia au tutakapowaambia baba ndio tutakuwa tumemaliza. Lakini leo ni Jumatano nyingine, Hyper Wednesday. Design kama we still have 2 more days to go, weekends to kick in. Hey.
So you're counting them down.
Bwana.
You seem like you're dying for the weekend.
I am. I need to rest.
It's just Wednesday.
I need to rest.
Tuko katikati kabisa ya wiki.
And my favorite day ni Wednesday. Kwa hiyo ikifikaga Jumatano, tayari najua the week is over.
What happened to Friday?
No, it's not my favorite day.
Umechange tena?
No, ilikuwa Jumatano siku zote.
Anyway, fine. So, nataka nijue ni nyimbo ipi ya zamani unaipenda na unadhani ina kick mpaka today. Nataka udondoshe comment zako, please don't miss this. Dondosha comment yako kwenye Facebook page yetu ambayo ni facebook.com/tv.tv. Ila this time lazima niwachane wale watu ambao wanawakosea heshima wazazi wao au walezi wao. I say this thing is so bad. Kuna watu ambao wanahisi kama vile yani mzazi sio kitu. Unaona? Like anaweza kumjibu mzazi wake anavyojisikia. Mama akimwambia kitu fulani anamdharau, au anamjibu au anajibishana na mamake. Sometimes kuna wale ambao wanapita mipaka yote to a point wanawapiga au wanawatusi walezi wao au ndugu zao au wazazi wao. So sio issue kabisa, it's not good. Na society yenyewe haipendi, jamii haipendi, kidini kila dini imekataza kila mtu anaambiwa lazima mheshimu mzazi wake au mlezi wake kwa sababu kwanza wamekupita umri, pili wamekulea, hata wengine wamekuzaa kabisa, kama wengine labda wamekulea katika kutoka labda wazazi wako hawapo, lakini ni watu ambao karibu na wewe wanakuelewa and they care for you. So please, acheni kuwadharau, acheni kuwaona ni watu wa kawaida, lazima muheshimu na muwape respect kabisa.
True that, hilo lilikuwa dongo letu la leo. I hope you guys are ready kujua ni wageni gani ambao tuko nao studio kwa siku ya leo na wamekuja kwa lipi haswa. Tuanze kule.
Yeah, mi naitwa Len B. Niko na video yangu. Yes, niko hapa nahitaji kutambulisha. Yes.
Okay. True that.
Hapa kwako?
Kama Isho Boy ni rapper. Mi nadhani nafahamika na natambulika kiasi fulani. Solo nimekuja kudondosha mzigo wangu mpya baada ya kutulia muda mrefu sana. Mashabiki zangu Wasikilizie kitu gani ambacho nimewaandalia, na mimi wataenjoy mziki mzuri.
Approximately unadhani watu wangapi wanakufahamu out there?
Siwezi kusema watu wangapi wananifahamu kwa sababu siwezi nikawa na idadi ningesema watu wangapi wananifahamu.
Wewe unasema labda kuanzia 500,000 hivi, mimi watu 500,000 mimi na uhakika wanakufahamu.
Hata milioni wanafika, hata milioni 10 wanafika.
Kwa hiyo tuseme watu milioni 10 wanakufahamu.
Wengi naona na wanazidi.
I think hii show itakuwa na viewership wengi sana kwa sababu watu milioni 10 itakuwa na kuangalia kwa sababu yako, si ndivyo? It's a good thing, si ndivyo? So
Mimi hata wewe fans wangu, mtu yote anaangalia kipindi hichi cha leo anaona natambulisha video yangu. This ni fans wangu ya.
yeah. Okay, sababu gani itamfanya viewership au mtazamaji wetu wa leo, kijana amekaa amechill, najua akupende na avutiwe na kazi yako?
Kwanza niseme kitu kimoja, nimepata message nyingi sana, nimepata comments nyingi sana kupitia social network, pia kupitia simu yangu, kwa sababu nili drop muda mrefu sana, nilikuwa sijatoa nyimbo yangu. Mara ya mwisho nakumbuka nilikuja kurelease nyimbo yangu hapa na brother Tibwa, ilikuwa inaitwa Nakereka. Sikuweza kuipushi sana kwa sababu ulikuwa kuna vitu tu vimeingiliana. Unajua kwanza Tibwa anajua kama nimeoa.
Sijui bro, kunialika kwenye harusi.
Sasa angejuaje?
Kunialika kwenye harusi bro, finally unajua kama nimeoa. Okay.
Amna, maybe ni katika wale watu ambao mnamfahamu.
Katia, okay, fine.
Okay.
Since last interview mpaka leo hii, apart from kuoa, ni kitu gani kingine ambacho kimekufanya ukae kimya yani kwa muda mrefu sana?
Yes. Yeah. Ndio, okay.
Ni
Nilikuwa nalea.
ulikuwa unalea nini?
Yes.
Mke?
Mtoto.
Ah, ulikuwa unalea. Sema nilikuwa nalea mtoto, ni kwamba ukiacha na mke pia na mtoto pia.
Yeah. Yeah, na mtoto.
Okay, so is that a reason ya kusema kwamba uweze kunyamaza kwa muda mrefu?
Yes, kwa sababu nope, recent.
Kwa sasa hivi umeacha kulea?
Sio kama nimeacha kulea, hapana. Kuna mikakati mizuri ambayo tulipanga mimi na mke wangu. Sijui unanielewa vizuri ndugu yangu. Tulipa gap kidogo kwamba sasa time hii tufanye kitu fulani, time hii tufanye kitu fulani. So muda umefika wa Nilo ku release nyimbo yake. Basi tumekaa na mke wangu chini. Kwanza ananisimamia ni mke wangu.
Ni nini ambacho kinakufanya wewe useme huu ni muziki wa Tanzania unaotaka?
Kwa sababu kwanza mimi sikuwahi kufanyaga mziki huu, sikuwahi kufanya kabisa mziki huu. Nilikuwa nafanya nyimbo zile za kuchezeka chezeka. Huu ni mziki wa sasa hivi kwa sababu watu wengi wanaumizwa na mapenzi na watu wengi wanapenda mziki mzuri. Always kwamba tukiongelea mziki mzuri basi tunaongelea maumivu.
What? Kwa hiyo muziki mzuri ni maumivu ya mapenzi.
Plan B.
Kwa mtu ambaye ameingia kwenye ndoa na kuanza kuimba kuumia na mapenzi, ni ujumbe gani unaleta kwako? Kwamba una reflect kwamba maisha yako ya ndoa sasa hivi yameshaanza kuwa machungu,
Nope. Kwanza
ulipitia mambo mengi.
yeah, nimepitia mambo mengi, hamna mtu asiyojua maumivu ya mapenzi always. Kila mtu anaelewa kwamba nini maana ya maumivu ya mapenzi, lakini kwamba mimi kuimba maumivu ya mapenzi haimaanishi kwamba eti mimi ndio yamenikuta na nini, no. Kwa sababu mimi nafanya kitu, nafanya ujumbe kuwafikishia Watanzania. So nimefanya kitu kama hicho, hata kama akija kugusa wewe, akija nigusa mimi, lakini kitamgusa Tibwa. Hamna mtu asiyojua nini maana ya maumivu ya mapenzi.
Lakini mara ngapi umekuwa considered yani umerushiwa, yani umekuwa tagged kwenye hizi story.
Inawezekana.
So
Bro, hii ni ngoma yako ya ngapi sasa?
Hii ngoma yangu ya pili.
Ya pili.
Yeah.
Na project hii hapa ni project ambayo 2017 inakutambulisha, right?
Yes.
Rasmi kukuwekea platform ya kutosha sana. Do you think ina 100% kwa watu kuweza kuielewa?
Yeah, mimi naamini na 100% kwa sababu nimekaa muda mrefu kabla sijaachia. Yes, nilicheck industry nataka kitu gani. Yes, nasikiliza music.
Ni kitu gani unakiogopa kwenye industry ya muziki?
Kukosea.
Kukosea.
That's good. So unaonekana mpole na ile game I think unajua ukiwa msanii lazima unachangamka, una mambo mengi kwa sababu tunajua lazima uvutie watu in one way or another.
True that.
So how do you deal with that?
Kwa mimi naona ni kawaida.
Kawaida tu. Oh, so cute.
Tufungue sasa hivi tuweze kudondoka na mchongo wetu ambao uko mezani kwa siku ya leo, alafu tukirudi pia tutapata nafasi ya kutazama video nyingine right here.
Well, kuna wazazi au walezi ambao ni wakali. It's not easy kueleza kitu ambacho umekosea ambacho ni kikubwa. So lazima utafute njia zingine especially wasaidie na kazi zao. Sometimes unajua ile mpaka uambiwe fanya kitu fulani ndio unafanya, lakini this time unajitolea Sio kwa sababu unapenda au nini, kwa sababu unamjenga kimazingira kwamba hutaki awe na hasira wiki hiyo au siku hiyo, kwa sababu unataka kumueleza kitu kizito. So wasaidie na kazi zao ambazo wanazifanya au unatakiwa uzifanye wewe. Alafu kitu kingine unashauriwa umpate mtu ambaye anasikilizwa sana na huyo mzazi wako ama mlezi wako, let's say kama ni jirani ama ni ndugu yako wa karibu ambao unadhani huyu akiongea na mama, akiongea na baba au akiongea na mlezi wangu anaweza akamsikiliza zaidi, kwa sababu maybe anaweza asinielewe mimi. So jaribu kumshirikisha mtu mwingine kwa ajili ya kumueleza mzazi wako. Alafu kingine, kuwa mpole na ueleze kilichotokea. Yaani lazima hiyo part ifike. So kama unafanya mambo mazuri tu alafu unaandaa at the end of the day uambie, you have to tell them kwamba daddy, mami, nimefanya hiki au nimefeli au nimefanya hiki, yani kitu kikubwa. Then cha mwisho, of course lazima utumie lugha ya upole na kunyenyekea, and of course lazima uambie kwamba kwa adhabu mtakayonipa nitakuwa tayari nao, lakini lazima mnielewe kwamba nimekosea na ninaomba radhi na nini na nini. Alafu pia unamwachia huyo mtu mwingine ambao uko naye kwa ajili ya kukusaidia kukuombea msamaha na kukutetea kwa wazazi wako. Alafu I'm sure adhabu utakayopewa au kama utapewa itakuwa ni ndogo na itakuwa na nafuu kuliko kawaida. So hizo ni njia za kuongea na mzazi wako au mlezi wako kwa jambo zito. Nifungie safe. Nani yuko nyuma yako ambaye amekusupport? Kuna msanii mkubwa ambaye let's say anakusupport?
Hapana.
Unatamani nani ungefanya naye kazi kwenye masuala ya muziki?
Wapo wengi.
Nitajie at least wawili.
Kuna Rayvanny, Rayvanny.
Eh? Rayvanny. Okay, let's say ukiwa na Rayvanny sasa hivi utafanyaje? Utamwambia kuandikie nyimbo alafu uimbe wewe au umwandikie nyimbo uimbe au mfanye wote collab?
Mimi nitaandaa.
Utaandaa nyimbo, unamwandikia afu uimbe yeye.
Yes.
Ila waandishi unadhani wanapataga credit sana kwenye muziki siku hizi?
Unapata credit, lakini kwa mtu ambaye ana uwezo pia anaweza akasikiliza, akaangalia kitu gani anaweza akafit pale.
Yeah.
Ndio. Hiyo ni comeback ambayo ni ya 2017. Kuna wasanii wengi sana ambao wameachia ngoma, umeona kama hiyo hapo tumetoka kuicheck sasa hivi, na plan zao pia ni ku make it big. Ni nini ambacho kinakufanya wewe yani tuseme hutokimbia tena au hutoenda mafichoni tena?
Kwanza mimi ni promise kitu kimoja. Kuanzia nao, yani baada ya miezi 3 ni kazi mpya. Baada ya miezi 3 ni kazi mpya kwa sababu tayari na uongozi unasimama vizuri na unahakikisha kwamba Nero baada ya miezi 3 inabidi aachie ngoma. Unajua first time nilikuwa nafanya it was Nero kama Nero, unajua eh. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi. Kwa hiyo tutegemee vitu vizuri na tutegemee kazi nzuri, nyimbo zipo nyingi nzuri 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 nzuri.
Nero.
Yes.
Katika level za kumpangia msanii kuna underground na pia kuna superstar.
Yeah. Yes. Yeah.
So unajua mtu ambaye amefanikiwa na nini.
Yeah.
Wewe unaweza kujiweka kwenye level ipi sasa hivi?
Mi superstar. Yeah.
Kwani superstar?
Yeah.
Nipe sababu zinazokufanya wewe hapa ujiite superstar.
Sababu nazo wewe ulioniuliza hilo swali.
No, wewe ndo umejiita superstar, sijakuita superstar.
Mimi nimejiita superstar.
Yeah, mimi sijakuita superstar.
Kwa sababu umeniuliza swali ambalo umeniuliza kwamba utajiweka kwenye underground au utajiweka kwenye superstar. Si ndio maana yake? Siku zote hakuna mtu anayependa kuwa chini. Si unanielewa vizuri? Kila mtu anapenda kuwa juu. Kwa hiyo swali hata ukimuuliza mtoto mdogo jibu lake unalo. Yeah.
Okay.
True that, true that, true that, true that, true that. Oi.
Okay, katika watu ambao wamekupaga comments za kwenye mziki, ni ipi walikwambia urekebishe sana?
Yeah. Kurekebisha.
Yaani katika mtu akisikiliza kazi yako ya mziki anasema I think urekebishe kitu fulani. Ni comments gani nyingi zilikuwa urekebishe kitu gani?
Yaani Vanilla anachojaribu kukiweka sana ni kwamba ushai kuambiwa na mtu unaringa, yani katika harakati zako zote za muziki.
Wengi huwa wanafikiri mimi nalinga, sijui labda kwa sababu nilivyo, sijui, lakini of course mimi silingi, mimi ni mtu wa kawaida, labda muonekano wangu ndo unafanya nionekane nalinga.
CHEMBA ni time ya kudiscuss topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo, na ukizingatia ni chemba ambayo inakuhusu pia, so fanya kama una comment kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/etv.tv.
Ni mziki upi unadhani wa zamani? Not mziki, I mean, in terms of aina. Ni wimbo gani wa zamani unadhani unatamba mpaka today, yani like it's still on track. People wanaisikiliza na bado wanaipenda kwako?
Moja.
Moyo.
No. Yaani ni moja.
Yeah, ni nyimbo moja ambayo ya zamani Ambayo you think mpaka sasa hivi inapendwa?
Zipo nyingi.
Nakwambia utaja moja tu, serious.
Kuna Mboni ya Kichila.
Mboni ya Kiuchila. Okay.
Okay.
Kwako?
Feruzi, Starehe Gharama.
Okay. Kwako Ti?
Asu. Mpaka leo jua natamba sana.
Okay.
Nihurumie Yesu wangu. Kosea. You know? Unajua hiyo?
Wewe wimbo wa starehe wewe, shauri yako.
No.
Si ndio? Yaani ni ngoma ambayo hii Asu ina kiki kinoma ile. Mpaka leo popote ikipigwa, yani msanii yoyote akipiga hatari sana.
Yeah. Kuna nyimbo fulani inapigwa kwenye maharusi.
Ipi?
Wanapendaga sana kuicheza,
Das sijaenda kwenye harusi muda mrefu.
kitambaa cheupe something, so, kitambaa cheupe nini kinapepea, something like that. Hiyo nyimbo ikifika hiyo sehemu ndo najua kuimba, lakini
Yeah. Nyimbo ya nani anaitwa yule mzee wetu yule.
kitambaa cheupe mama, ishara ya upendo na, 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 hizo hadi kesho ukipiga kwenye harusi za siku hizi watu wanaamka wanacheza.
Mzee King Kiki. Yes, true that, true that.
I think hii nyimbo, yeah.
Sema dude la Asu no man. Ile kigongwa nihurumie Yesu wangu ding ding, hapo ilikuwa ndo live band.
Bado unapiga debe ngoma yako.
Anapiga kwa nini aje sasa mfano?
Oh, I thought you were talking about my song.
Anyway, guys, tunazidi ku kill time like nobody's business. Kwa kumalizia tunawaambia nini fans?
Nataka kuambia wasikilize mziki ambao unaweza ukapata mtu mwingine kusupport.
Okay. Good stuff. Ni rapper.
Mimi niambie kitu kimoja. Kwanza sasa hivi mashabiki wamekuwa wanaujua mziki mzuri na mziki mbaya. Sasa hivi huwezi kumconvince mtu apende mziki mbaya kwa sababu watu kila siku wanasikiliza mziki mzuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kitu kizuri kinajiuza chenyewe. Kazi yangu hiyo hapo nimeiachia mpya, inaitwa Maumivu. Nafikiri baadaye itakuwa tayari ishaenea.